Kuna jambo halina neno. Waga bwana harusi anaamka anawapa watu mikono, lakini hasa inavyotakiwa sisi ndo tumpe mkono, tumwombee barakallahu laka wa barakallahu sijui alaikuma, hivyo sisi ndo tunamwombea dua. Yani ile ndo dua yenyewe ya kumwombea yeye na mke wake. Na baada ya hapo akishamchukua mke wake, ni muhimu kusali rakaa mbili naye, sunna kumnywesha maziwa na kumshika kifua ama kumshika kichwa. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jubilataha alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilataha alaiha. Hakadha, hata ukinunua gari hicho ndo kipando. Hasadi ya zingi, mke haachiki. Hiyo Kiarabu imekuwa shida, Mungu anasikia mpaka Kimakonde. Mungu nakuomba kheri zake na kheri alizoumbiwa nazo huyu mwanamke, kheri zake. Research ya Kiislamu, sakan, utulivu wa maisha unapatikana baada ya tendo la zawaji, la kukutana miili miwili kuwa mwili mmoja. Kwa hiyo utulivu anakuja na riziki zake, na ili jambo Allah analikubali papo hapo atafungua maisha. Kwa hiyo nakuomba kheri zake, hakuna asokuwa na kheri. Lakini wanawake viumbe wengine, na ninakuomba unikinge, waudhubika min sharriha, unikinge na shari zake. Ana shari, akiingia kwa period mzunguko ukizunguka anakuwa mtu mwingine. Huyu ni kiumbe ambaye peke yake Allah kamsifu kwa vitimbi. Mimi nishai kushuhudia. Wewe kama hujaishuhudia hiyo aya ya Allah, oa kwanza. Inna min kaidikun inna kaida kunna adhim. Hii nimeishuhudia mimi. Wewe kama hujaishuhudia, oa kwanza. Maana kuna kitu kitheory unakiongelea, lakini kuna practical mpaka unaamini unakubali baadaye kwamba ehe, huyu ashashuhudia basi ni mwenzangu. Kwamba inafikia hatua hujawahi kuona wewe umechanganikiwa. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja analia machozi, nilikuwa tunakuja naye kwa safari hii, anaambia shekhe, kweli Allah kaumba wanawake, nalia kama mtoto. Mke wangu leo siku ya pili nimempa talaka bila kupenda, kaniachia kitoto kidogo. Hapo ndo unaona kweli wana makri, wana tabu. Mwanaume kulia kwa ajili ya demu si kazi, ni kitu chepesi. Na wamesifiwa wana nguvu kuliko mimi na wewe, na wana akili kuliko mimi na wewe. So wewe anaweza akafanya four things kwa one time, vitu vinne kwa wakati mmoja, wakati wewe huwezi. Wewe ule msemo mshika mawili moja huponyoka, huu ni msemo wa wanaume. Lakini mwanamke anaweza akawa anapika tena anawasha moto na mguu wake wakati ule ule, alafu kitendo cha pili hapo hapo anasonga, alafu hapo hapo ananyonyesha mtoto, na hapo hapo anaongea na simu, halo, uko wapi? Wewe unaweza? Huwezi. Huwezi. Lakini pamoja na hayo yote ana tabu. Kwa hiyo na kukinga na shari zake na zile shari alizoumbiwa, shari alizoumbiwa makadiri la huyu naye ana kadari zake, pengine awe na shida ya kumpeleka India huyu, wewe uwezo huo una, utariski maisha kumchukua mtu kama huyu. Kwa hiyo hizo shari alizoumbiwa nazo jiepushe nazo. Hii dua muhimu sana, watu wanasahau. Ndio mara mke wa hospitalini, mke atakayefanya operation, huna uwezo kuchangisha, bwana waifu sijui hivi, bwana naomba hivi hivi hivi. Sasa mtu mwenyewe na majanga ya mke wake havifanani. Ukuomba dua wewe, ukuomba dua. Mtume sema addu'a huwa al-ibada, maombi ndio ibada. La yaruddu al-qadar illa bidua, yalopangwa hayarudi kwa kwenda kwa washirikina, kwa kupiga ngoma, kwa kulia, kwa kuandamana, isipokuwa kwa silaha moja, dua. Naambia Mungu rudisha huko huko hizo shari zake. Na Mtume sallallahu akatuwekea hii fursa, ile siku huyu mwandani unampata, mgonge dua hiyo, utaona maisha inaenda sahali sahali. Umeomba kheri zake, unachukua mke wako, unachukua mke wako.